Wengi kwenye mitandao ya kijamii leo wanajiuliza maswali mengi, na swali moja ambalo wanajiuliza ni kuhusiana na nyani ambaye wanamuona amebeba mdoli. Wengi hawajui stori yake ni ipi. Watu wanashare, na wanaoshare wengi hawaelewi wanaandika nini, na wale wanaoelewa wanamsifia sana yule nyani. Sasa nikamwambia Mwantumu TZA kwamba leo tuitafute histori kwa undani wake tuweze kuifahamu, tuwaambie familia ya Ayo TV na Millard Ayo ni nini watu wanachokiona. Sasa iko hivi, taharuki leo imetanda mitandaoni, mastaa wakubwa duniani wanatoa machozi, huku raia wa kawaida wakionekana kuhuzunishwa na video za Punchi, nyani mdogo kutoka nchini Japani ambaye anapitia wakati mgumu sana. Mastaa mbalimbali akiwemo gwiji wa mieleka John Cena na mchezaji wa timu ya taifa ya Mexico Javier Hernandez Chicharito wamemposti nyani huyo wakigubikwa na machozi, wakionekana na huzuni, wakisema nyani huyo mdogo ni jasiri na mwenye nguvu baada ya kuonyesha kutokata tamaa baada ya kutelekezwa na mama yake kabla ya kupata nafasi ya kumjua. Punch hana rafiki, hana wa kucheza naye. Rafiki yake ni mdoli aina ya nyani waitwao Orangutan, mdoli pekee ambaye humfariji na kumkumbatia pale anapohisi mpweke. Mdoli huyo amechukua nafasi ya mama yake aliyemtelekeza. Baadhi ya watu wameweka dhumuni maalum la kuchangisha pesa na kutembelea hifadhi ya wanyama ambayo inamuhifadhi Punch. Wengi wanataka kumchukua na kumpatia makazi. Kwa kifupi, mtoto wa nyani huyu amezua gumzo mtandaoni akiteka hisia za mamilioni ya watu huku wengi zaidi wakimfuatilia. Punchi anaishi katika bustani ya wanyama ya jiji la Ichikawa nchini Japan. Video ya kwanza ambayo ilizua taharuki ilisambaa kwa kasi mitandaoni baada ya kumuonesha Punch akiburutwa huku na kule na wenzake. Alikimbia kisha akachukua mdoli wake ambao walinzi wa hifadhi hii walimpa. Ripoti za hivi karibuni zinasema katika miezi michache ya kwanza ya maisha yake, Punchi alipata changamoto kwenye kuungana na nyani wengine katika eneo la bustani la wanyama, na alikuwa na watu wa kumtunza ambao ni binadamu, hivyo alipewa mdoli wa kucheza naye. Video za hivi majuzi zinaonyesha kuwa kuna mabadiliko kwa kasi na kwa kiasi kikubwa baada ya Punch kuonekana akikumbatiwa na nyani mmoja na alionekana akishabiana vyema na nyani wengine. Sehemu muhimu ya ujamaa wa nyani huyo mdogo kwa sasa, lakini cha msingi nyani huyu amevutia mioyo ya watu wengi duniani, watu mashuhuri, raia wa kawaida ambao waliohoji mateso yake na kwa nini walinzi wanaruhusu yote hayo yatokee. Hili limesaidia kumpa haki Punchi na kupata maisha mengine mapya. Sasa kwenye comment na watu wengi ambao wameielewa hii story wanamsifia sana Punchi, wengine wakiwa wanapeleka kwenye story za masuala ya mahusiano kwamba mpenzi wako akikutenda kwenye mwezi huu ambao tunaumalizia, ulikuwa ni mwezi wa Valentine, mwezi wa wapendanao, tafuta mdoli wako, endelea kumkumbatia, hisia zako zihamishie kwake. Na ndio maana watu wengi walikuwa wanampa Punchi hivyo, japo wengine kwa staili nyingine, ambaye anaelewa story vizuri na mwenye ukiwa na roho ya ubinadamu unajifeel kwa wale watoto ambao wamekuwa ni watoto yatima, wanaishi kwenye sehemu ambazo hawana ndugu, mtu hana rafiki, hata huyo rafiki aliye naye ni mtu anayefanya naye tu kazi kwa muda huo huo, then maisha yanabaki kuwa mwenyewe, hajui pa kulala. Ndivyo ambavyo wengi wameipeleka this story kuwa hivyo. Hii ni Ayo TV, imeandaliwa na Mwantumu TZA.